Nipeleka kwenye kamati ya maadili, na ni kweli chapisho lililochapishwa na ilitokana na mambo ambayo yalikuwa nakwenda ndivyo sivyo, na baada ya kutafsiri hizo sheria za kimaadili ikaonekana sikuwa na uhuru wa kutoa maoni au sikuwa na uhuru wa kuzungumza chochote. Ikumbukwe hilo chapisho lilitoka kwenye ukurasa wa Instagram kama nilivyosema. Wao wanavyoangalia hii social media platform, kwa kuwa ina jina langu, basi ni mimi ambaye nimelichapisha hilo andiko, lakini nilijaribu kuwaelewesha namna tunavyo operate kwenye dunia ya kidijitali. Nafikiri na wewe mwenyewe unaweza ukawa unaelewa.
Naam.
Platform inaweza ikawa na jina la Yusuf Mkule, lakini ni taasisi inayojiendesha pasipo kuingiliwa, kwa maana ya kuingiliwa kwenye upande wa kimaudhui. Kwa hiyo mimi ninavyoiendesha platform zangu, mimi naziendesha kama taasisi. Nina team behind ambayo inafanya kazi kutumia hizo platforms, na mimi sijawawekea, yaani hakuna mipaka ya kimaudhui as long as unatengeneza content ambayo haiendani na kukiuka taratibu za kinchi, kwa maana ya kuvunja sheria. Kwa hiyo ni content ya kawaida ambayo kwangu mimi sikuona kama ina shida, ndio maana I'm very comfortable. Mimi wala sina shida yoyote, umeelewa eh?
Naam.
Kwa sababu wao wame take advantage kwa hiyo content kutoka kwangu mimi sioni kama kuna shida, kwa sababu hakuna sehemu ambayo ina limit maudhui fulani yasiende kwa sababu yanahusu taasisi fulani.
Kwa hiyo tunaweza tukasema kwamba kwa maelezo yao waliotoa ni kama ulikiri kosa hilo, na kwa maelezo ambayo wewe unayatoa sasa hivi ni kwamba umekubali adhabu hii na hautachukua uamuzi wowote, labda pengine wa kukata rufaa kupinga adhabu hii ambayo umepewa.
Yeah. No, mimi hata ukifuata kwenye, ukiangalia kwenye taarifa nimekiri, ni kweli hiyo taarifa iliandikwa kwenye platform yangu, na issue nyingine zitakazofuata baadaye nafikiri bado ni mapema sana sasa hivi, sitaki kuzungumza kingine chochote, ila kwa kifupi tu ni kwamba hiyo chapisho ilichapishwa kweli, wala si ya pekee kabisa, na mimi kwa upande wangu sioni kama kuna shida yoyote, na machapisho namna hiyo yataendelea kuchapishwa kama kawaida na yangeendelea kuchapishwa kama kawaida hata kama ningeendelea kuwa kiongozi, kwa sababu najua miiko ya uongozi, najua ishu za kiongozi, nimekuwepo kwa miaka 5, kuna mambo ya msingi ya kiongozi yanafanyika, lakini kitoka nje mimi ni mwanahabari, sio?
Naam, yes. Naam.
Kwa hiyo siwezi kucompromise content kwa sababu mimi ni kiongozi wa TFF. Kuna sehemu ambapo kuna mstari ambao unatofautisha majukumu ya kiuongozi ukiwa kwenye taasisi, na kuna sehemu ambayo inanifanya kama mwandishi, kama mwanahabari, ambao ndo kazi yangu main mimi inonifanya niishi, kwa sababu kwa kuwa kwenye mpira mimi sipati maslahi yoyote, silipwi mshahara na shirikisho, sina bonus yoyote kutoka kwa shirikisho, na zaidi ya kufanya hizi kazi kama sehemu ya passion tuliyokuwa nayo kwa ajili ya kusaidia maendeleo ya michezo.
Naam.
Kwa hiyo kwangu mimi sioni kama kuna kitu nimepoteza zaidi ya ndio maana kama umenifuatilia nimesema mimi nimekuwa huru, umeelewa?
Na naam. Naam.
Kwa sababu inaonekana kwa kuwa sehemu ya kiongozi kuna baadhi ya vitu lakini kuongea kama mwanahabari.
Ndio.
Kwa hiyo kwa kunifungia, kunitoa kwenye issue za uongozi wa mpira, nanifanya niwe huru kama mwanahabari, sasa niweze kuweza kufanya kazi zangu kama ambavyo natakiwa kuzifanya.
Ndio.
TFF ni nyumba ya kupanga? Alafu kuna swali la kuuliza hapo. Kwa kifupi tu ni kwamba ikaandika TFF ni taasisi yenye kusimamia maslahi ya mpira wetu. TFF sio nyumba ya kupanga ambayo baba mwenye nyumba aseme hiki tufanye, hiki tusifanye, hata kama hakina maana. Lakini mengineyo ni kwamba TFF sio nyumba ya kupanga ambayo mwenye nyumba aseme leo nyama hapana, aseme sitaki mtu abandike picha ukutani na kuhojiwa kusiwepo. TFF ni mali yetu wote. Kwa kifupi tu hiyo. Na huku chini ikimalizia ikisema whenever we are given an opportunity to elect leaders, we are given a blank check. We elect hyenas to take care of goats. Ikimaliza hivyo na ikisema when Bigala speaks, mambo hayo.
Na, yeah. Na katikati hasa akilenga mkataba ule ambao ulivunjika hivi karibuni ambao haukuwa na haki ya wadau mbalimbali kuuliza kama sio kuhoji, lakini pia akigusa bodi ya ligi ambayo ipo kwa ajili ya maslahi ya klabu zote na mambo kama hayo.
Sure.
Ni vitu ambavyo aliviandika. Sasa baada ya kufungiwa huko na kutozwa hiyo fine, vipi sasa mipaka yake ya kazi? Watu hawatasikia uchambuzi eh? Ama itakuwaje?
Tumsikie.
Wakati na tulikuwa tunafanya, ukifanya kazi za digital za online, kuna leseni unapewa. Leseni inatoka mamlaka, inatoka TCRA. Kwa hiyo mimi nafanya content zangu online kutokana na leseni.
Ah. Jonas Mkude anifundisha Kiswahili matusi tu. Ah.
Kikosi cha Yanga yoyote atotokea, awe Madrid awe nani,